Was geht ab? Hey. Kenyans in Germany. Hey, ni kama mlirogwa. Ni kama Kenyans in Germany mlirogwa na mwenye aliwaroga akakufa na akazikwa na akasahaulika. Hey. So jana nimetoka job around 12. Kakaa nikafanya usafi usafi kidogo hapa na pale, kufua nguo nini na nini, nikamaliza nikasema leo ni Friday. Acha nichukue tu kamzinga kangu kiasi nikunywe glass kamoja hivi mbili. Yaani ile kuambia mwili pole, relax manze jo. You are in Germany, you are struggling so so much. Bila job you can never survive in Germany. Bila job no friend, bila job hakuna mangondo. So nimerelax hivi nikarelax kidogo. Saa 4 saa 9 hapo ya usiku. Hakuna usingizi juu. Leo ni saa tu. Jana ni Friday, siingii job saa tu. Nikaamua tu niingie TikTok kiasi niangalie. Nimepata mambo kwa wanapigana. Wamama wa Kenya wanapigana TikTok juu ya mwanaume. Hey. Na vile Germany iko nini? Wanaume wengi. Yaani tu mmekaa tu chini tu mpiganie mwanaume. Hey. Kenya ladies in Germany. Yaani not only Kenya ladies in Germany. Tuseme tu ni Wakenya wote ni Germany, ni kama tulirogwa na mwenye alituroga akakufa. Ama the people come in Germany ni kama IQ iko chini kidogo, like ni kama watoto hatukuenda shule. Ai, hey. And then they are shouting there, and then when you are fighting on TikTok, kuna other nationalities. They always see what we do on social media, what we do online. They see. Hata ukiwa job na Nigeria, like a Nigerian man, kuna vile ukiwa wametudharau sisi wanaume juu ya wanaume wenye walikam before sisi. Like unasikia nikamwambia niambia, kwani all Kenyan men mbona mademu wenyu wanawatoroka after getting papers or after doing this, ama you just have a kid and then wanatoroka? Shida ni nini? Nikakosa jibu. Juzi mwingine ameniuliza mbona you guys hampendi mademu wenyu, like Kenyan ladies, juu wengi mko hii side nyingine ya bendera, Rainbow Coalition. Kuna mmoja ako famous huku Germany, mwanaume hapendi mademu, anapenda wanaume. So all the Nigerians and Gambians udhani even us Kenyan men hatupendi mademu wetu, hatupendi mademu wetu, tunapenda wanaume. Sasa kaniuliza mbona umenini tu utoke tu Kenya ufike Germany uamue kuwa mtu wa jeshi ya bendera. Unajua huku inaruhusiwa, huku you can do anything you want. Even a woman can marry a woman. Like AFD, ule demu wa AFD mkubwa, eh? Ameoa dem but from India. Mwenye anataka nini? Watu wafukuzwe huku Mausland, ma foreigners wafukuzwe waende makantri zao. Huyo demu ameoa demu mwenzake. Huyo demu ni foreigner kutoka India. Na anataka foreigners wafukuzwe Germany waende wapi? Countries zao. So ameambiwa yeye ndiye atakuwa mtu wa kwanza kufukuzwa na mforeigner wake, Ausländer. Ausländer raus. Mjerumani akisema Ausländer raus anamaanisha foreigners wote muende kwenyu. So manzi kitu imenishtua. Mpaka asubuhi leo Saturday asubuhi nimeamka around saa 6. Nimepata the same same story bado inaendelea online media, wana fight, wanapigana nini, wanatusiana. Yaani the whole night, the whole day imekuwa tu about hao wanawake wawili wanapigania mwanaume. And this man, guess what? He's a Nigerian. Hey! Kenyan ladies love Cameroon guys na Nigerian guys. Hatukatai. Hey, iko poa, lakini mbona mwaibisha sana wengine mkipigania the same same wanaume? Unajua Nigerian men niliwaambia wako very polished. Eh? They know how to get money, they know how to scam you people, they know how to, yaani jamaa tu kanga tu kompyuta pale, lakini pesa anaingiza. Akili yake, brain. Hawascam mtu, hawakunyang'anyi, hawakuibii, but they make a lot of money. So nimeona hiyo kitu ijanifurahisha. It's like ni kama tulirogwa ama wasiokaa mingi ma Germany ni kama hawana akili. Ni kama tu uokotwanga huko kwa barabara huko wanakam Germany and then hiyo ni tabia za msituni.
They just show it on social media like you want to fight nani mkubwa, nani mless, nani analala na huyu, nani anafanya hivi. No, no, no. Si kitu poa, mnatuaibisha manzejo. Mnatuaibisha vibaya sana. Jana TikTok ilikuwa imewaka moto. Hadi nikasema afadhali ingekuwa weekdays juu weekdays I always sleep mapema like 11, 12 mshalala because naamka 5 the following morning. So jana nimekuwa tu online, so mseme ati mimi ni mtu wa udaku. Nilikuwa tu online nikifuatafuata, na scroll tu. I like trending topics, ngoma mpya mpya nini na nini. I like watching everything around, what's going around, even the country inaweza kuwa inaungua lakini hujui. So I like being informed. I'm always on TikTok. I'm always everywhere. You can even follow me on TikTok at Rogers Lugose or Kenyan in Germany. At Kenyan in Germany, Rogers Lugose. I'm on TikTok and then you can connect, yeah. Ama you can follow me on Instagram, but Instagram siku hizi situmiange sana. Instagram manze ilinishinda like Instagram, nataka ma Gen Z hawa vijana wadogo wadogo hao wako bado na drip nini kuonyeshana, wanataka wa show off wako hapa na pale. But soon Instagram narudi. Maybe from April. From April I'm starting to travel hapa na hapa, May hapo June itakuwa fiti. So mnifollow hata Instagram na msubscribe na mcomment. Mambo ni mengi. So Kenyans in Germany manze mubehave, mwache ujinga. Kenyans in Germany, I love you so much. But kuna wale wazuri. Like juzi nimeona kwa post fulani ya niko group fulani ya Waafrika wa huku, wa wale all Africans in Germany. So kwa hiyo group niko na mtu ametusifia sana akasema Kenyan people they come here as au pair. All of a sudden they do FSJ, kidogo kidogo they do house building, kidogo kidogo they are nurses. Now Nigeria man, they do like this, like this, like this, lakini sitaki kuelezea sana, sitaki kudwell on negativity. So it's all good. Tuko na sifa hapa nje, we are good. We are good people. Kenyans are good. So watu wawili watatu wasifanye like wasemanga aje, potato moja ikiharibika unatupa. So hizi zingine bado ziko poa. So hiyo kitu nimeona, nime notice jana, nikaona si poa, nikaona niambie Kenyan people in Germany manze mubehave. Ukiona mtu mwingine ana misbehave, unamwambia, hey manze jo hii si poa. Fanya hivi na hivi na hivi and then everything itakuwa poa and then tutakuwa at a safe space and then tutakuwa role model wa other Africans. Wanatutambua. Wanatutambua sana, the other Africans wanatutambua vizuri sana, wanajua sisi ndio kusema, sisi ndio baba yao. So thanks for watching my video. But nashangaa 79% of people watching my videos are not subscribed. The only people are watching my video are 21% wenye wamesubscribe. Nini mbaya? Ni content ndio mbaya ama nini? Mniambie ni change. Nifanye hivi. But I have a camera. I bought a camera soon. Tuache mambo mazuri. So see you in the next one. Bye bye.